Karibu tena siku nyingine na tuko pamoja naamini, na hakikisha kwamba umesubscribe, utakuwa unapata uhondo wa yote ambayo yanachukua nafasi leo kwenye Battle of the Day. Tunaye Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Young Africans, au sio?
Yeah.
Na upande wa Simba kuna usajili bora kati ya huu ni upi ambao utakuwa usajili bora kati ya kwenda Young Africans na kwenda Simba? Kwangu mimi nasimama upande wa kwenda Simba, nasimama humo.
Nitasimama kwenda upande wa Yanga.
Kweli mzee, tunaenda Battle of the Day leo, hujachelewa lakini bana bana, sasa corona sasa mimi niko sawa, nimesanitize.
Yeah, niko vizuri. Tunaenda leo, niko sawa. Afu hatuja yeah.
Sasa mimi nazungumza kuhusiana na upande kama akienda Simba, nadhani utakuwa na usajili bora kwangu mimi kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa raised na amepata nafasi ya kuweza kusajiliwa ama kuwa kwenye timu ya taifa Tanzania, licha ya kwamba anacheza pale Mkwakwani Tanga, na ni miongoni mwa sehemu pia ambazo zimesababisha leo anaonekana na Etienne Ndayiragije amempa nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji wake kwenye timu ya taifa, beki ambaye amesifiwa hadi na Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu, na nafasi ambayo ni kubwa kwenye kutua.
Yeah, sure. Sure.
Kwangu mimi naona akitua Simba kutakuwa nafasi kubwa kwake, kwa sababu Simba imekuwa na tatizo kwenye eneo la katikati, kwenye mabeki wa katikati pale kwenye 4 na 5 kati ya Nyoni na Pascal CG Wawa. Umri wao unaonekana kuwatupa mkono.
Umri umekwenda.
Yes, lakini ukweli ni kwamba kama atatua Simba kutakuwa na nafasi kubwa sana kucheza na utakuwa ni moja kati ya usajili bora kabisa. Na sasa hivi nimesikiliza baadhi ya wachambuzi pia, nilikuwa namsikiliza Edok Mwembe wakati anazungumza Wasafi pale. Ni moja kati ya usajili ambao pia anauzungumzia unaweza kuwa bora endapo kama akitua Simba, kwa sababu makosa yaliyoko pale Simba ambayo yamekuwa yakitokea kwa siku za hivi karibuni, hata mwalimu mwenyewe Sven Vandenbroeck alizungumza kwamba akipata beki ambaye atakuwa ni uhakika katika nafasi hizo, basi huenda ukawa ni usajili bora kwangu mimi. Lakini upande wa Young Africans nadhani wanajitosheleza, kuna kina Lamine Moro bana pale.
Ah, mimi na kwa ninavyoitazama sasa.
Je?
Kwanza unajua unavyomzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, kwanza kwa sasa hivi nafikiri unaweza ukawa unazungumzia miongoni mwa mabeki bora sana umo umo hivyo hivyo, sawa, lakini ni kati ya beki bora sana kwangu mimi.
Unapotea Battle of the Day mzee.
Kwanza amepata nafasi, yani unajua mpaka kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa amekuwa ni kama surprise hivi, na watu wengi yes, uwezo wake ni mzuri, lakini pia imekuwa surprise kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakuamini kama inaweza ikatokea hivyo, na amepata nafasi, amefanya vizuri, umeshanielewa?
Kwake kuitwa, yani uwezo wake umekuwa mzuri pia. Okay.
Na Coastal Union ambayo anaichezea sasa hivi, naweza kusema kwamba kwa msimu huu wa 19-20 ambao bado haujamalizika, ndo tunasubiria kuweza kuona kitu gani ambacho kitafanyika.
Kitaweza kutakatokea.
Yes, lakini kwenye
Kwenye usajili sasa, Yanga si mimi nasema Simba kwa sababu hizo sababu zangu.
yes, nakupa reason, sawa.
Pale anacheza nafasi gani ya nani?
Amekamua vizuri na Coastal Union, sawa, na timu yake iko katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi.
Amekipiga na amekipiga sana. Chini ya Mgunda pale.
Nafikiri kumbukumbu zangu ziko vizuri. Nafikiri kama atatua katika kikosi cha Yanga, kwangu mimi naweza kusema kwamba atakuwa na uhakika wa namba kwa sababu zifuatazo.
Uhakika wa namba.
Umeshanielewa vizuri eh? Kwanza kwa kipindi cha hivi karibuni, misimu ya hivi karibuni, Yanga anaweza kusema kwamba imekuwa na makosa sana katika safu yake ya ulinzi.
Chini ya Yondan.
Sikiliza vizuri, imekuwa na makosa mengi sana. Kwa sababu ukimzungumzia Yondan, maana uzungumzii mtu mmoja. Yondan anacheza na watu wengine.
Ndio batu ile ya 4 na 5 ile.
Umeshanielewa? Yes. Yaani kuna watu wanaocheza nao. Kwa hiyo kuna watu ambao kidogo wakicheza na Yondani, kuna wakati hawaendani na nini, umeshanielewa? Kwa hiyo nafikiri kama atatua katika kikosi cha Yanga anaweza akapata nafasi kwa aina ya watu ambao Yanga wapo pale.
Ya watu wako pale.
Sawa? Kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi ukizungumzia safu ya ulinzi ya Yanga
Ya nani aondoke ili apate nafasi? Nani aondoke ili apate nafasi?
imeruhusu mabao mengi sana. Umeshaelewa?
Yes, true.
Kwa hiyo kumekuwa na makosa mengi sana katika safu yao ya ulinzi. Hakuna chemistry kati ya Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu maarufu kwa jina hilo, ambaye sasa hivi amepata nafasi ama amepata namba ya kudumu sasa hivi chini ya Luke Mel.
You look at yes.
Umeshaelewa? Yes, kwa hiyo kwangu mimi ningekuwa nipo kwenye sehemu ya kikosi cha Yanga. Sawa? Alafu Bakari anasajiliwa.
Kama ungepewa nafasi labda ya kupendekeza.
Yes, mimi ningesema kwamba jamaa njoo. Sawa? Alafu nafasi yake mimi ningemtoa Lamine Moro. Sawa? Alafu pale katikati angeanza yeye kwa maana ya Juma Mwamnyeto pamoja na Saidi Juma Makapu, kwa sababu Makapu ameprove. Yani yes,
Maana yake unaweka kapuni wote wale wawili, yani Yondan na kapuni, Lamine Moro kapuni.
inabidi iwe hivyo kwa sababu kwanza Yondani sasa hivi hata baadhi ya mashabiki wanamzungumzia, sawa, licha ya kwamba amekuwepo kwa kipindi kirefu sana na kikosi cha Yanga.
Sio maelewano yale ambayo yanakosekana dhidi ya mwalimu ama kitu kingine ni kipi?
Hapana, hapana, yani unajua kila mwalimu anavyokuja anakuja na falsafa zake, umeshanielewa?
Umri umekwenda.
Lakini pia anatazama kila mchezaji. Umeshanielewa?
Kwa sababu mimi nachokiona upande wa Simba, Bakari atapata nafasi kwa sababu wako baadhi ya mabeki ambao wanaachwa. Unamkumbuka stopa Yusufu Mlipili, wanaachana naye Simba, iko tetesi zinatajwa.
Yes. Yeah.
Lakini kuna beki Kennedy Juma ambaye alisajiliwa pia kutoka Singida United, naye wanaachana naye. Wako baadhi ya mabeki akiwemo Tairo Santos Brazil ule wanaachana nao. Kwa mabeki watatu tayari wanaondoka ikiwa ni moja.
Yeah. Wanaondoka.
Sio kwa sababu anakuja Bakari, ila ni kwa sababu Simba hawana mipango nao kwa sasa hivi.
Okay.
Nafasi ya Pascal Sejiwa pamoja na mwenzake Erasto Redinyoni kwa sasa hivi imekuwa ni finyu kwa sababu ya umri walionao. Lakini Simba imekuwa ikikutana na timu kubwa hizi, Yanga, hata wakienda kimataifa hukutana na timu kubwa hizi, unaona kabisa kashikashi inayopatikana katika eneo lile. Licha kwamba baadhi ya wataalamu wa soka walikuwa wamekuzungumza akiwemo Alex Kashasha kwamba Simba wana tatizo kwenye eneo la kiungo mkabaji tangu kuondoka kwa paroko ule James Kotei.
James Kotei, Iron Man.
Licha kwamba sasa, yani ninachokizungumza kwa Bakari kwamba nafasi kubwa atakayoipata kucheza inatoka upande wa Simba kwa sababu ya aina ya watu wanaondoka, lakini nafasi anaicheza. Kumbuka kwa anakotoka pia ni captain, kwa hiyo ni kiongozi kwenye timu, ana uwezo wake mkubwa, umri wake bado tunaweza tukasema kitaalamu upo kwenye wakati sahihi wa kwenda kuitumikia Simba kwa wakati aliopo.
Unapigiwa?
Ngoja tumjibu. Niambie.
Sawa. Sasa nilikuwa nazungumzia kwenye hiyo hoja, sawa?
Namjibu.
Sawa.
Okay.
I don't know. Bakari Mwamnyeto mimi nampa nafasi kubwa, sawa? Lakini nafasi hii kubwa ambayo mimi nampa, unajua kwenye usajili, nisikilize,
Kwanza kwenye pesa wataweza? Kwenye kitita sasa.
kwenye usajili, mimi kitu kimoja ambacho kikubwa ninakiamini, GSM hapo sasa hivi mambo ni shwari.
Kwenye pesa wataweza mzee wangu? Okay, mambo yako vizuri.
Yes, mambo yako vizuri.
Mohamed Dewji pale wanashindana nani zaidi kwani?
Mambo yako vizuri.
Tutaiongelea siku nyingine nani zaidi kati ya GSM na Mohamed Dewji.
Yeah, hiyo ni siku nyingine. Yes. Kwa hiyo na mtu.
Kampuni na mtu. Okay.
Kwa hiyo kama usajili ambao wanautaka kufanya na Bakari Nondo Mwamnyeto akaja, sawa eh?
Director tuko sawa lakini hapo? Tuko vizuri eh? Okay.
Naamini kabisa kama Luke Mel atakuwa ni pendekezo lake, maana ni kwamba kama Bakari Nondo Mwamnyeto anampendekeza, amemtazama.
Anamjua? Luke Mela anamjua? Okay.
Nafikiri Luke Mel toka amekuja ameshaiongoza Yanga michezo, amecheza ndio, lakini toka Luke Mel amekuja ameshuhudia michezo.
Kacheza naye mchezo mingapi? Kacheza naye mchezo mmoja na Coastal Union. Okay. Ambao alicheza Mkwakwani Tanga nakumbuka ile.
Yes, ameangalia michezo, sawa eh? Na mchezo wa kwanza wakati Coastal Union wanakutana na Yanga, timu ilikuwa chini ya Mkwasa. Kwa hiyo achana na kwamba amemuona sio kwenye michezo, sio lazima muangalie kwenye michezo ambayo amekutana nayo, umeshaelewa? Kuna michezo mingine ya ligi kuu ambayo anaweza kumfuatilia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo naamini kama ni chaguo, sawa, na ni pendekezo la Luke Mel, umeshaelewa? Kuna uwezekano mkubwa sana akampa nafasi, umeshanielewa, akampa nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa, na kuwaweka pembeni, kwa sababu unajua licha ya kwamba Lamine Moro ni nisikilize,
Yaje mzee? Fresh. Sio kwamba wanakuja kumjaribu kijana kwenu. Unajua huyu ni mzao ambaye tunataka apate nafasi mwisho wa siku timu ya taifa iweze kuitumikia vizuri.
kwa sasa hivi
Umeangalia Nyoni, muda ambao Nyoni amepata kucheza pale Simba kwa muda mrefu ndio ambao umesababisha leo timu ya taifa imekuwa imara. Muda ambao Yondan anaupata kucheza Yanga kwa muda mrefu ndio ambao unaipa uimara kwenye timu ya taifa wakati wanapokutana. Unaiona. Na sisi tunatamani kumuona kijana ambaye mwisho wa siku wakati anaondoka Yondan, anaondoka Erasto Nyoni kwenye timu ya taifa, tupate kijana ambaye anakuja kufanya maajabu kwa sababu nafasi anaipata kwenye timu yake.
ndio maana nimekatalia, sawa eh?
Tusije tukawa kipaji cha kijana watu.
Yaani
Simba pale naona nafasi yake iko wazi.
sio mtu wa majaribio, sio mtu wa majaribio, umeshaelewa?
Okay. Okay.
Na kama atashindwa ataona kwamba
Mtampoteza sasa mwisho siku.
amefanya, sawa, lakini kwa alichokifanya afu kinaonekana hamna kitu, sawa, anaweza kuangalia nafasi nyingine. Lakini pia unajua ukizungumzia timu hizi kubwa, kwa maana ukizungumzia Yanga, ukizungumzia Simba, wachezaji wengi, yes, na wachezaji wengi wana, kama sio ndoto niseme, lakini wana matamanio, sawa, ya kuweza kuchezea hivi vilabu vikubwa.
Ndio timu kubwa tulizazo walau sasa hivi nazungumza Azam kidogo.
Kwa hiyo kwa Bakari kucheza timu kama Yanga
Kwa sababu aliulizwa kuhusiana na tetesi za yeye kuweza kutua katika klabu zote hizi mbili. Nilipenda alichokijibu. Kwanza hakuonesha kwamba ana upande wa kuegemea. Na tunachokizungumza hapa sio kwamba matamanio ya wewe wapi, lakini wapi atakapata nafasi ambayo itamsababisha pia kuweza kuwa imara zaidi kwa wakati mzuri. Tuko vizuri eh?
Sawa sawa.
Au muda wa iftari fresh. Sasa ukweli kuhusiana na Bakari, Ni kwamba ni kijana mdogo, tunafahamu sote kwamba ndo amekuwa raised, lakini kuna yule Ibrahim Ame ambaye wako naye pale Coastal Union na amemkuta pale Ibrahim Ime, namzungumzia Ibrahim Ime pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Coastal Union. Yeah, sure. Yeah, sure.
Bakari bado ni kijana mdogo hata kwa kumtazama, lakini pia nidhamu alionayo kwenye soka lake analocheza imeweza kumpa piki zaidi kwenye mazingira ambayo yanaendelea kuyafanya mpaka sasa hivi, kitu ambacho kinamsababisha pia baadhi ya timu zinammezea mate ni uwezo wake, nidhamu pamoja na kujituma uwanjani. Lakini pia mpaka kuwa kiongozi kwenye timu ambayo anaiongoza mtu kama Mgunda Juma, sio jambo rahisi. Kwa hiyo nadhani ukubaliane na mimi kwamba kitua Simba ni maeneo ama mazingira rahisi na mazuri.
Yeah, sure. Sikubaliani na wewe, nimekupa hoja.
Kwanza cha kwanza nataka kumhakikishia maisha. Yaani anapotua Simba maisha yake na yaona yanakuwa very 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 clear kitaalamu, kwa sababu pesa itakuwa sio jambo la, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao wako Simba sasa hivi au waliosajiliwa Simba, ikumbuka wamefanya usajili wa kwenye dirisha dogo wachezaji wawili ambao walimrejesha Kichuya, walimsajili Luis Miquissone na ndili ambalo walikuwa wanagombania. Unakumbuka wakati wanagombania Miquissone, wakati wanamgombania Miquissone unakumbuka, lakini walishinda nani kwenye kitita eh?
Sasa sikiliza, na kumbukumbu vizuri. Simba walishinda
Hili nalionaje ibato ya sasa hivi?
kwa kigezo ambacho alikizungumzia Luis Miquissone, kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia, anasema kwamba Yanga walichofeli ni kitu kimoja.
Okay. Si pesa lakini
Subiri, haikuwa tatizo, alikuwa pesa. Unajua anayetufuatilia nimwambie kitu kimoja. Yanga sasa hivi naongea naye, sawa.
Unaongea naye au unamshawishi director sasa? Okay.
Yanga sasa hivi hakuna tatizo la masuala ya fedha.
Utailipia hiyo. Hakuna sababu ya GSM. Kwani GSM ni wadhamini?
Umeshaelewa? Yes. GSM yuko pale.
Ni okay, wamenunua hisa.
GSM ni wadhamini ndio. Hawajanunua hisa lakini wanafanya vitu vingi.
Ni anaofa nini na nini? Unakumbuka ile tikiso la barua lile?
Achana na tikiso, wana makubaliano, umeshaelewa?
Mimi nalikumbuka vizuri.
Wana makubaliano tena ya kimkataba, umeshaelewa? Kwamba watafanya kwa sehemu yao, umeshaelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna tatizo kuhusiana na mambo ya fedha, na Yanga kupitia Yanga pamoja na GSM wakishirikiana, sawa, wanasema kwamba kwenye usajili, likija swala la usajili, hakuna nyota yote ambayo watashindwa kuweza kumpata.
Ya fedha. Kwa kwenye nafasi Wako nasikia kwenye mchakato wa mabadiliko bana. Uwanja wa mazoezi nini?
Yeah, vitu vinaendelea.
Uko sawa.
Vitu vinaendelea kama kawaida.
Bunju kule mambo yako vizuri.
Yes. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwenye swala la fedha sasa hivi Yanga nafikiri linaondoka, lakini pia Yanga ina mipango, ina mikakati, sawa, ina mikakati mbalimbali ambayo wanaifanya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na vyanzo vingine vya mapato.
Kuna SMS hiyo mzee wangu.
Umeshaelewa? Kwa hiyo ile kulialia na nini, bwana, message hizi.
Yeah.
Umeshaelewa?
Sawa, mi nafikiri kwamba hili libaki kwamba kwangu mimi nadhani akitua Simba atakuwa na wakati mzuri sana kucheza, kwa sababu ambacho mchezaji ambaye umri wake unakuja na uwezo anao cha kupata ambacho kina kizuri kwake nadhani ni nafasi, na hii huenda pia ikaongeza kitu kikubwa zaidi kwenye uwezo wake ambao unakuja, lakini kwenye timu ya taifa tukampata kijana ambaye atakuja kutuwakilisha vizuri. Unamwona Mbwana Ali Samatta hii leo Aston Villa huko anatuwakilisha vizuri katika taifa.
Yeah, sure.
Nafasi alipata ya kucheza muda mrefu.
Na nikwambie sasa kitu kingine.
Sio tukampoteza hivi hivi sababu kuna Paul Godfrey Boxer, unakumbuka?
Nakwambia kitu kingine. Nakwambia kitu kingine kizuri.
Wakina Dante watu wamepotezwa hivi hivi.
Timu hizi kubwa kwa maana ya Yanga pamoja na Simba zinatoa exposure, yani wachezaji wengi.
Na Simba.
Naweza kusema hata
Sasa so hivi unamjua Ndemla, unamwona yuko Simba pale?
sio lazima kwamba apitie pale.
Unamwona Ndemla yuko Simba?
Ndio.
Kuna viungo wengi ndio maana anakosa nafasi.
Ndio.
Yanga kuna mabeki wengi kwa sasa hivi.
Sasa mtu kama Ndemla, sawa, alitakiwa apate sehemu, sawa, apate sehemu ambayo anaweza kupata nafasi.
Tubaki humu kwanza. Tubaki humu kwanza. Tubaki kwa Nondo sasa. Tubaki kwa Nondo sasa.
Umeshaelewa? Yes, kwa
Kwa nataka ende Yanga, Said Ndemla anaongezewa mkataba.
aende Yanga, namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Anaongezewa mkataba mzee. Hatari.
Aende Yanga.
E bana, tulikuwa pamoja na tuko pamoja bado. Kikubwa cha kukuambia, hakikisha na subscribe ili kuendelea kupata uhondo wa yote haya ambayo yanachukua nafasi kwenye Battle of the Day. Kila mara utaendelea kuipata kupitia hapa, na kubwa zaidi ni kwamba ukiungana nasi kila wakati unaweza ukaacha maoni yako pia kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, na ukatuambia unadhani upande gani ambako Bakari Nondo Mwamnyeto akitua katika pande zote hizi mbili, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club, inaweza kuwa moja ya usajili mzuri na akapata nafasi pia ya kucheza vizuri zaidi tofauti na kote. Mimi nilikuwa nasema upande wa Simba, unasemaje mzee wangu, au unaionaje hiyo?
Wanaotufuatilia watasema umekaa.
So kwamba nimeshinda mzee wangu corona hii, au sio?